I'm saying if there's no voice of God,
Nasema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya ulichokuwa unakifanya.
But when the voice of God visits you,
Lakini sauti ya Mungu tu ikikujia, sema ndiyo Bwana.
say, "Yes, sir." That is a solution.
Hilo ndio suluhisho, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. The Bible is telling us Moses, he was living in the house of King
Biblia inatuambia Musa alikuwa anaishi katika nyumba ya mfalme Farao.
Pharaoh. He was there. He stayed.
Alikuwa pale
And he ran away after causing some problem there.
na akatoroka baada ya kusababisha tatizo fulani pale.
He went somewhere.
Akaenda mahali fulani
And he was just a shepherd of the lamb there.
na alikuwa ni mchungaji wa kondoo kule.
He was employed.
Aliajiriwa
Yes, he was one of the man called Jethro.
na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yethro.
He was just there, busy,
Alikuwa kule anajishughulisha, anachunga kondoo,
keeping the sheep. He get the wife.
akapata mke.
He was there, busy. Because God, he did not visit him.
Kwa sababu Mungu hakuwa amemtembelea.
So he was keep doing what you were doing.
Kwa hiyo akawa anaendelea kufanya alichokuwa anakifanya.
I'm saying if there's no voice of God,
Nasema kama hakuna sauti ya Mungu,
keep doing what you are doing.
endelea kufanya unachokifanya.
But if there's the voice of God,
Lakini kukiwa tu na sauti ya Mungu, acha haraka sana, kwa sababu hatima ni kubwa kuliko jinsi unavyoona.
stop immediately. Because the destiny is great more than you see. Immediately.
Haraka sana, hakuna mjadala,
No discussion. Because you have heard the voice of God.
kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because God spoke.
Kwa sababu Mungu amezungumza.
Even if you are a parent, you are here. When you see God spoke to your son,
Hata kama wewe ni mzazi uko hapa, ukiona Mungu amezungumza na mtoto wako,
that's it.
ndio hivyo.
Meaning, God, he landed in your family.
Manake Mungu amefika katika familia yako.
You must be proud for.
Lazima jionee fahari jambo hilo.
I'm the result of the visitation of God in the Sanga family.
Mimi ni matokeo ya mtembeleo wa kiungu katika familia ya Sanga.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Out of nowhere, God, he visited Moses on the desert.
Ghafla tu Mungu akamtembelea Musa akiwa jangwani
There, keeping the sheep.
akitunza kondoo.
He was just there. I repeat again.
Narudia tena,
If God did not say anything,
kama Mungu hajasema kitu chochote, hajazungumza chochote,
you not speak anything, keep doing what you are doing, don't stop.
endelea kufanya unachokifanya wala usiache.
It's not bad.
Sio vibaya, ni vizuri,
It is good. As long God not speak anything.
kwa kuwa tu Mungu hajasema kitu chochote.
But when God is speak,
Lakini Mungu akizungumza,
don't fight. Never. You want to win.
usije ukapambana wala kushindana, maana kamwe hautashinda.
Not only out of it,
Na sio tu nje hapo,
but you will destroy. Because when you say no,
kwa sababu unaposema hapana,
you are removing God in all generation of that family.
unamuondoa Mungu katika vizazi vyote vya familia hiyo.
If me, I could say, "No, no, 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 no.
Kama mimi ningesema hapana, mimi ni mfanyabiashara,
I'm a businessman." Meaning, I remove God in all the Sanga family.
manake nimemwondoa Mungu katika familia ya mzee Sanga.
We may maybe be going to the church,
Labda tungekuwa tunaendelea kwenda kanisani,
but we may be just a normal people.
lakini tungekuwa ni watu wa kawaida tu.
Not God be there.
Mungu hatakuwepo.
When God call you, is for the benefit of other people. The unseen.
Mungu anapokuita ni kwa faida ya watu wengine hata wasioonekana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Ninarudia tena,
Most of people, they are in cage now because of one man who just involved with the kingdom of darkness.
watu wengi wako kwenye vifungo sasa kwa sababu ya mtu mmoja aliyejihusisha katika ufalme wa giza,
He's disturbing all the generation.
na anasumbua vizazi vyote.
So God, he called Moses.
Kwa hiyo Mungu alimwita Musa, akamwambia Musa, Musa.
He said, "Moses, Moses." So meaning, God, he knew Moses
Maana yake Mungu alikuwa anamjua Musa
when he was in the house of King Pharaoh.
alipokuwa katika nyumba ya mfalme Farao.
He knew Moses when he ran from the city of Egypt.
Alimjua Musa alipokimbia kutoka Misri.
God, he knew Moses when he went to the house of Jethro to ask Job.
Mungu alikuwa anamjua Musa alipoenda katika nyumba ya mzee Yethro kuomba kazi.
He knew Moses when he was the shepherd of the lamb of Jethro.
Alikuwa anamjua Musa alipokuwa mchungaji wa kondoo za mzee Yethro.
He knew Moses.
Alikuwa anamjua Musa.
But when time came, he said, "Moses, Moses."
Lakini wakati ulipofika akasema Musa, Musa.
So meaning, all of us here, God, he knows our name.
Maana yake wote hapa Mungu anayajua majina yetu.
He knows our picture.
Anazijua picha zetu.
He knows our color. He knows our heart.
Anajua tabia rangi zetu.
He knows our soul.
Anajua mioyo yetu. Anajua nafsi zetu.
I need to open your mind that God, He knows you by your name.
Nataka ufungue macho yako ujue kwamba Mungu analijua jina lako.
He knows you more than you know yourself.
Anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe.
When he went to Moses, he said, Moses, Moses.
Alipomwendea Musa akasema, Musa, Musa.
Look at it, he said, Moses. He mentioned his name.
Alilitaja jina lake.
Moses, who are you who are calling me here? I'm alone in the desert.
Uko wapi wewe ambaye unaniita?
No, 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 come. No, no.
Akamwambia njoo.
Don't come closer. Remove your shoes.
Vua viatu vyako.
Two men
Watu wawili jangwani.
in the desert. Moses, Moses. God, He knows your sons.
Musa, Musa. Mungu anawajua watoto wako.
God, He knows you.
Mungu anakujua.
God, He knows your generation.
Mungu anajua vizazi vyako.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
When God is coming to your family, say yes, Lord.
Mungu anapokuja kwenye familia yako, sema ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
When it's coming to your family, it's all about yes, Lord.
Anapokuja kwenye familia yako, ni kwa habari ya kusema ndio Bwana.
No matter the challenge, no matter the circumstance, no matter the pain, but what matters, one thing I know, God called my son.
Haijalishi changamoto, haijalishi hali yoyote, haijalishi maumivu, lakini chenye maana zaidi, kitu kimoja ninachojua, Mungu amemwita mwanangu.
What I know, God called my daughter.
Nachojua, Mungu amemwita binti yangu.
What I know, God chose my family.
Nachojua, Mungu amechagua familia yangu, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Exodus chapter 3, verse 1.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
That's it. He said, Moses, Moses.
Akasema, Musa, Musa.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
If you think God don't know you,
Kama unadhani Mungu hakujui wewe, huo ni ufahamu wako tu.
that is your mind. But God, He know you more than anybody.
Lakini Mungu anakujua zaidi ya mtu yeyote.
He knows the inner you. He knows your steps.
Anakujua wewe wa ndani.
He knows where you are.
Anazijua hatua zako. Anajua mahali ulipo.
Even the place you are right now.
Hata mahali ulipo sahihi.
God, He knows where you are even now.
Mungu anajua ulipo hata sasa.
He knows you. He knows your destiny.
Anakujua.
He knows by your name.
Anajua hatima yako.
He knows it.
Anakujua kwa jina lako. Anakujua.
Remove your plans. Remove your plans.
Ondoa mipango yako.
Remove your will.
Ondoa mapenzi yako.
Remove your wish.
Ondoa matamanio yako.
Remove your desire.
Ondoa matamanio yako.
Allow God to be involved in your life.
Mungu ahusike kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah. He said, Moses, Moses.
Msifu Mungu, hallelujah. Akasema Musa, Musa.
God, he talked with Moses when he was in heaven.
Mungu alizungumza na Musa alipokuwa mbinguni.
No, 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 no. When he was on earth.
Hapana. Ni alipokuwa duniani.
He was on earth.
Alikuwa hapa duniani.
Meaning God, God, he can talk to man.
Maana yake Mungu, Mungu anaweza akazungumza na mtu.
He knows a man.
Anamjua mtu.
But you are ready.
lakini Uko tayari?
Your heart is ready.
Moyo wako uko tayari?
That's the problem.
Hiyo ni tatizo.
If God is said you are a businessman, you are a businessman.
Kama Mungu akisema wewe ni mfanyabiashara, basi wewe ni mfanyabiashara.
Don't say, I feel to serve God.
Usiseme. Mimi najisikia nimtumikie Mungu.
To serve God is not a feeling.
Kumtumikia Mungu sio jambo la kujisikia wewe.
You will give up.
Utakata tamaa.
There are the ups and downs in serving God.
Kuna kupanda na kushuka katika kumtumikia Mungu.
There are the challenge in serving God.
Kuna changamoto katika kumtumikia Mungu.
But if you are chosen by God, you will stand strong.
Lakini kama Mungu amekuchagua, utasimama imara.
It's not a feeling.
Sio jambo la kujihisi, kujisikia.
I said, if God not say anything,
Nimesema kama Mungu hajakwambia chochote, tulia kabisa.
relax. Be patient.
Na uwe mvumilivu.
As long God he knows your name.
Kwa kuwa tu Mungu analijua jina lako.
But God, if he say you,
Lakini kama Mungu amesema ni wewe,
is for me,
wewe ni kwa ajili yangu,
no solution.
Hakuna suluhisho.
No matter how beauty job you have, no matter how good you are,
Haijalishi una kazi nzuri kiasi gani au wewe ni mwema kiasi gani.
out of it is death.
Tofauti na hapo, mauti.
Praise God. Hallelujah. And the God, he cannot come in your family ever.
Na kamwe Mungu hatoka aje kwenye familia yako.
Because of you, others they are safe.
Kwa sababu ya wewe, wengine wako salama.
Because of me,
Kwa sababu yangu mimi,
my father, my mother, they are no longer in dark way.
baba yangu, mama yangu hawapo katika njia za giza tena.
Just because of me.
Kwa sababu ya mimi tu.
So some of you, just being close to God, being deep to God, you have secured people there.
Kwa hiyo baadhi yenu, yani kuwa tu karibu na Mungu, kuzama kwa Mungu, mnawafanya wengine kuwa salama kule.
Even if you don't know.
Hata ninyi mwenyewe hamfahamu.
Even you don't know.
Hata wewe haufahamu.
Able try to reject God. Say, no, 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 no.
Jaribu kumkataa Mungu uone.
I want to go to my own way.
Nataka niziendee njia zangu mwenyewe.
And see that what is going to happen.
Utaona kile ambacho kitaenda kutokea.
Some of you, you're protecting
Baadhi yenu mnalinda familia zenu.
your family. You're protecting other sons of your sisters.
Mnazilinda hata wana wa dada zenu.
Just because of you.
Kwa sababu yako wewe tu.
Because you are the altar in the family.
Kwa sababu wewe ni madhabahu katika familia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena.
If the voice of God,
Kama kunayo sauti ya Mungu, kama Mungu amesema na wewe,
if God spoke to you, He said, I want your 5 all sons.
akasema nataka watoto wako wote watano,
Take.
wapeleke.
If he said, I want one,
Akisema namtaka mmoja,
take it, sir.
mchukue huyo.
This is what happened.
Ndicho kilichotokea.
Praise God, hallelujah. This is what happened.
Ndicho kilichotokea.
God called Moses, Moses.
Mungu alimuita Musa akasema Musa, Musa,
And he gave him assignment.
na akampatia maelekezo.
He saved generation.
Akaviokoa vizazi vingi.
I repeat again.
Narudia tena.
When God is calling the one person in your family,
Mungu anapomwita mtu mmoja katika familia yako,
is for saving generation.
ni kwa ajili ya kuokoa vizazi vyote.
Is building the altar.
Anaijenga madhabahu kupitia Musa, wana wa Israeli waliokolewa.
Through Moses, the people of Israel, they were saved. So through your son, who will accept God's voice, generation will be out of being slavery.
Kwa hiyo kupitia mtoto wako atakayekubali sauti ya Mungu, vizazi vitaondokana na hali ya utumwa.
Am I talking to somebody? And when God said, this one is your husband,
Ninazungumza na mtu. Na Mungu anapokuambia huyu ni mume wako, ni mume wako, hakuna suluhisho.
he's your husband. No solution. That's a man. Jamani, yani Mungu hawezi kunichagulia kitu kibaya. The beauty of the man is not a color.
Uzuri wa mwanaume sio kwa rangi yake.
Heart.
Moyo.
Because some of people here, you have their handsome man, but
Kwa sababu baadhi yenu hapa mna wanaume wazuri kweli kweli,
what you are going through, you know yourself.
lakini mnachopitia mnakifahamu wenyewe.
Yourself, it is your private.
Ni mambo yako ya siri hayo.
Private life. You are saying only God help me.
Maisha binafsi. Unasema tu Mungu nisaidie.
Your marriage is Mungu atanisaidia tu. Atabadilika. Mungu atanisaidia tu. Atabadilika. Yes, 2 years.
Imekuwa ni miaka kwa miaka.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Hivi nazungumza na mtu hapa.
When God,
Mungu
He spoke to you,
anaposema na wewe,
even if you're employed now,
hata kama kwa sasa umeajiriwa,
if you say you're a business person,
akikwambia wewe ni mfanya biashara,
no matter how tough it will be,
haijalishi itakuwa ngumu kiasi gani, Acha nikwambie kitu kimoja.
let me tell you one thing. You will prosper.
Utafanikiwa.
Ups and down is uplifting our faith.
Kupanda na kushuka huko kunainua imani zetu.
It's making us to be stronger.
Kunatufanya sisi tuzidi kuwa imara.
Even to be a man of God.
Hata kuwa mtumishi wa Mungu.
Do you think it's an easy work?
Je, unadhani ni kazi rahisi?
No, it's not easy work.
Si kazi rahisi.
There's the ups and down.
Kuna kupanda na kushuka.
Ups and down.
Kupanda na kushuka.
Pain.
Maumivu.
Pain.
Maumivu.
But because God spoke,
Lakini kwa sababu Mungu amezungumza,
breakthrough is ahead.
ushindi uko mbele.
So it is very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Keep always when God is talking to you something,
Wakati wote Mungu anaposema na wewe kitu fulani, kitunze hicho.
just keep it. Keep it.
Kitunze.
Right even in your phone.
Andika hata kwenye simu yako.
Keep it.
Kitunze.
Don't forget.
Usisahau.
Because when God is speak to you,
Kwa sababu Mungu anapozungumza na wewe, kuna sababu.
there is a reason. Because the message of God always
Kwa sababu ujumbe wa Mungu wakati wote, wakati wote ni kwa ajili ya kujenga.
is to build. It's always to build.
Wakati wote ni kwa ajili ya kujenga.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, some parents, they can hide their children.
Unajua baadhi ya wazazi huwaficha watoto wao
when maybe God want them.
Mungu anapowahitaji.
When you hide your children, you think you protect them, but you are destroying them.
Unapowaficha watoto wako, unadhani kwamba ndio unawawekea ulinzi, bali unawaharibu.
It's not now.
Si sasa, kule mbele.
It's there. Your life allowed to be in God's hand.
Maisha yako ruhusu yawe katika mkono wa Mungu.
You are not wise more than the voice of God.
Wewe hauna hekima zaidi ya sauti ya Mungu.
You should not allow your wrong to make you a slave here.
Usiruhusu makosa yako ya kufanya kuwa mtumwa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If you are favored, you are favored.
Kama umepata kibali, umepata kibali tu.
No matter circumstance.
Haijalishi hali zozote.
But I want you to know one thing.
Lakini nataka ujue kitu kimoja.
When God spoke to you, there is a reason.
Mungu anapozungumza nawe, kuna sababu.
There is a reason.
Kuna sababu.
There is a reason.
Kuna sababu.
We must learn.
Lazima tujifunze.
We must learn to believe that God, when he's coming to talk to us,
Lazima tujifunze kuamini hilo. Mungu anapokuja kusema nasi,
is for our good.
ni kwa ajili ya uzuri wetu,
It's for our own good, not bad.
si kwa namna mbaya, ni kwa ajili ya jambo zuri kwetu.
It's for our own good. Not bad. Even my parents had to hold me. You know, like the way you're holding your sons.
Hata wazazi wangu walitaka kunishikilia kama wewe unavyotaka kushikilia watoto wako, kama unavyowashikilia watoto wako.
Like the way you're holding your sons. Some of you, your sons, your parents, your sons, they desire to serve God.
Baadhi yenu ninyi wazazi, watoto wenu wana shauku ya kumtumikia Mungu.
Let them take, let God speak.
Acha Mungu azungumze nao.
You're holding them.
Unawashikilia, unawashikilia.
No, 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 no. Even me.
Hata mimi pia.
My father, my mother, they were holding me.
Baba yangu na mama yangu walinishikilia.
No. No, no, you can't.
Hapana, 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 huwezi.
I said, I'm going.
Nikasema nakwenda.
I'm going.
Nakwenda.
Because I have assurance God called me.
Kwa sababu nina uhakika ni Mungu aliyeniita.
I am going.
Nakwenda.
No, I'm going.
Hapana, nakwenda.
No, I'm going.
Hapana, ninaenda.
My voice become louder more than my parents.
Sauti yangu ikawa na nguvu kuliko ya wazazi wangu.
Today I'm here.
Leo niko hapa.
And me and my parents, we are doing the work of God together.
Na mimi na wazazi wangu wote kwa pamoja tunaifanya kazi ya Mungu.
And my biological father is a farming man in the house of God.
Na baba yangu mzazi ndiye mkulima katika nyumba ya Mungu.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
Imagine my biological parent,
Hebu fikiria baba yangu mzazi.
my father is a farming man
Baba yangu ni mkulima
in the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
Me, I'm a servant, even him is a servant.
Mimi ni mtumishi, hata yeye pia ni mtumishi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.